Bwana asifiwe sana. Ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika kipindi hiki unachokipenda sana, na hiki sio kipindi kingine bali ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kipindi cha Bado Liko Tumaini, kama unavyoona katika skrini yako, kinakujia moja kwa moja kutoka Marekani ya Kaskazini na kinarushwa na Nezam International Media. Napenda kushukuru sana ushirikiano wa GOG anayetusaidia kuweka mambo yetu sawa katika mitambo. Mungu akubariki sana GOG pamoja na nyumba yako. Lakini nakushukuru sana mpenzi msikilizaji ambaye umejiunga pamoja nami kupata ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo kupitia kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini. Na nataka nikwambie hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuweka silaha chini. Tunaendelea mbele kwa sababu tunamjua Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana yuko pamoja nasi katika jina la Yesu. Bado liko tumaini. Hebu tulia tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa nafasi ambayo umetupa tena ya kukaa miguuni pako na kusikiliza ujumbe wa neno lako. Nakusihi katika jina la Yesu unitumie kama chombo chako tu, na lile jambo lililotamani kuongea na msikilizaji wangu huyu, hebu nena naye, mguse mwili, mguse nafsi, mguse moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Nami unitumie tu kama chombo chako, e Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Mwisho wa kipindi hiki, sifa na heshima na utukufu tutakurudishia wewe na wewe peke yako. Haleluya, amen. Mambo manne ambayo nakukumbusha kila tunapoanza kipindi. Jambo la kwanza ni kwamba wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani, sio ovyo, sio takataka. Wewe ni wa thamani. Unajua, usikate tamaa, usijione vibaya. Wewe ni wa thamani, na anayekuona wa thamani zaidi ni Mungu. Ndio maana alimtuma Yesu Kristo kuja ulimwenguni kufa kwa ajili yako. Jambo la pili, wewe ni mheshimiwa. Mungu anakuheshimu kama unamtumikia Yesu Kristo. Mungu Baba anakuheshimu. Jambo la tatu, wewe unapendwa na unapendwa kwa upendo wa milele. Anayekupenda ni Yesu Kristo. Alisema alitupenda upeo. Unapendwa. Ukipendwa pendeka. Ndio sifa hiyo ya kupendwa. Usijikaushe kaushe tena, pendeka. Na jambo la mwisho, wewe ni mteule. Umeteuliwa na Mungu kwa kusudi maalum. Hauko duniani kwa bahati mbaya, wala hauko duniani kwa bahati nzuri. Uko duniani kwa mpango kamili wa Mungu. Kwa hiyo kumbuka, wewe ni mteule. Na sasa kama unavyoona katika screen yako, Mungu ametupa kichwa kizuri sana, kizuri kinasema ndio Yesu anajua atakusaidia kwa wakati wake. Inawezekana unapita tu katika kipindi ambacho unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini? Unapita kwenye kipindi kigumu ambacho unatazama watu wengine uone kama nao wanapita kwenye vipindi vigumu kama wewe. Labda kipindi cha magonjwa, kipindi cha kufiwa, kipindi cha madeni, kipindi cha dhiki na shida mbalimbali zinazopita kwako. Ukisikiliza shuhuda za wengine zinaonyesha ushindi, mafanikio, baraka, kuinuliwa, kufaulu, familia kwenda vizuri, kazi kwenda vizuri, watu wanapata promotion, mishahara inaongezeka, halafu wewe ni dhiki tu, ni shida tu, ni mateso tu. Watu wameshachoka na shuhuda zako za dhiki na shida na mateso, na unajiuliza kwa nini ni mimi tu ndiye ninayepita kwenye mambo magumu namna hii? Wapendwa, watu wengi wamefika hapo. Kama hujawahi kufika una bahati, lakini wako wengi waliofika katika nafasi za kuona kwamba ni mimi tu. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nahubiri katika kituo cha mabasi, mkutano tu mdogo wa kituo cha mabasi, kama vijana wakati huo, na sasa nilikuwa mtu mzima, nikaenda kwenye kituo cha mabasi kuhubiri Injili. Na nilipomaliza kuhubiri, nikaita watu kuja kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mama mmoja niliyemuona akija, yale anatokea kwa mbali, hajui nilikuwa nimeanza kuhubiri kutoka wapi. Nilipoita watu kuja mbele, naye akaja mbele, akampa Yesu Kristo maisha. Na kisha nikamuuliza, mama, inakuwaje hujasikiliza mahubiri yangu, halafu umesikia tu nikiita watu kuja mbele na wewe ukaja kumpokea Yesu? Unajua ile mama aliniambia, nilitoka hospitalini, nilikuwa nakwenda kujiua. Nilikaa hospitalini nikajua kwamba nitakufa, sikufa. Watu wengine tu walikuwa nakufa. Kwa hiyo nilikuwa natoka kwenda kujiua.
Sasa ikawaje? Ukasema hata kama watu wote wamekuchukia, yuko mmoja aliyesalia anayekupenda kwa upendo wa milele, na huyo ni Yesu Kristo. Na leo mpe huyo Yesu Kristo maisha. Huyu mama anasema nilikuwa sijui kama yuko aliyesalia anayenipenda, kwa maana mume wangu ananichukia, ndugu zangu ananichukia, ukoo mzima unanichukia, nimeshatamani kujiua mara tatu, na hii sasa nilikuwa nakwenda kujiua mara ya mwisho. Hakujua kwamba kuna aliyesalia anayempenda. Na inawezekana mpendwa msikilizaji unayesikiliza kipindi hiki, na wewe umefika mwisho, unajiuliza kwa nini ni mimi tu napita kwenye mambo magumu? Kwa nini ni mimi tu ninafiwa? Kwa nini ni mimi tu nina madeni? Kwa nini mimi tu napita kwenye shida ya watoto? Kwa nini mimi tu napita kwenye shida ya wazazi? Kwa nini mimi tu nafeli? Kwa nini ni mimi tu? Na wengi wamejiuliza swali kama hilo, na leo nataka nikwambie, ndio, Yesu anajua ya kwamba unapitia kwenye hali ngumu. Yesu anajua kwamba unapitia kwenye maumivu. Yesu anajua kwamba unapitia kwenye madeni. Yesu anajua kwamba unapitia kwenye hizo changamoto unazopitia. Ndiyo, anajua, lakini nazo habari njema kwa ajili yako. Atakusaidia kwa wakati wake, kwa utukufu wake mwenyewe. Haleluya! Na nataka tusome mistari michache katika Biblia. Tusome kitabu cha Kutoka, Kutoka mlango wa 3. Kutoka mlango wa 3, nisome kuanzia mstari wa 7. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 kuanzia mstari wa 7. Bwana akasema, huyu ni Mungu anaongea na Musa. Mungu anaongea na Musa habari ya kwenda kukomboa wana wa Israeli, kuwatoa katika nchi ya utumwa na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Sikiliza maneno haya. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Nimeyaona. Anasema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa asali na maziwa. Kisha anataja makabila mengi hapa, lakini mstari wa 9 anasema basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. Wanaitwa watu wangu, watu wangu. Anasema hao wana wa Israeli katika Misri. Nataka usikilize maneno haya. Mungu anasema nimesikia kilio chao. Maana yake hao watu wamelia usiku na mchana, wameomba, wameomboleza, wamefunga, wanajua yuko Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, aliyeumba mbingu na nchi na vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio wanaomtumaini, ndio wanayemwamini, ndio wanayemtumikia, lakini wamefika mahali mambo yamekuwa magumu. Wanaomba inakuwa kama Mungu asikii. Maombi yao yanakuwa kama yanagonga kwenye ukuta, yanagonga kwenye ceiling board, hayamfikii Mungu. Wamekata tamaa, wamechoka. Mungu anashuka baada ya miaka 430. Nisikilize, miaka 430 kwa wana wa Israeli kuishi katika nchi ya Misri. Mungu anasema haya mambo manne ambayo ni ya msingi sana. Anasema nimesikia kilio chao. Kwa hiyo Mungu anasikia kilio. Walipokuwa nalia alisikia. Isaya 59 mstari wa 2 anasema sikio la Mungu sio zito hata liache kusikia. Kwa hiyo alisikia maombi yao, alisikia walipofunga, alisikia. Anasema jambo la pili, ninayajua maumivu yao. Na hapa anaposema najua maumivu ni jambo la hisia, feelings. Anasikia yale maumivu, anayaona, anayajua hayo maumivu. Na tunajua habari hii katika Yesu Kristo aliyeumia, aliyepata mateso na dhiki na shida, aliyepita katikati ya wanadamu wanaomkimbiza, wanaotaka kumpiga. Wewe alijua sikitiko, alijua uchungu, lakini alibeba huzuni zetu na alibeba masikitiko yetu, akagongomelea pale msalabani. Haleluya! Anasema ninajua maumivu yao. Anasema jambo la tatu, nimeyaona mateso yao, nimeyaona, sio kwamba siyaoni, nayaona usiku na mchana, hakuna jambo lililofichika kwangu. Mungu anasema nimeyaona hayo mateso wanayoyapata. Halafu anasema na maombi yao yamenifikiria, hayajaishia njiani. Wapendwa, kuna wakati ambapo unapita kwenye vipindi vigumu, unamuomba Mungu usiku na mchana, Unafunga siku 7, unafunga siku 14, siku 21, unaomba, inakuwa kama maombi yako hayafiki popote. Unakata tamaa, unachoka, unaona haiwezekani tena. Mahali pengine hata maneno ya kuomba unashindwa. Wengine wananiandikia, wananiambia, mimi nimeshindwa kuomba, naomba uniombee, nimekata tamaa, nimechoka, nimeomba, nimekata tamaa. Wapendwa, nataka nikwambie Mungu anashuka hapa, anasema leo nimeamua kushuka kwa sababu nimesikia kilio chao, nimeyajua maumivu yao, nimeona mateso yao, nami nimeshuka kwa maana maombi yao yamefika kwangu. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wengi kipindi hiki, wanaume tu walikuwa kama 600,000 hivi, zaidi ya 600,000. Kwa hiyo ukijumlisha na wanawake na watoto walikuwa wengi, labda milioni 2. Mungu anasema maombi yenu yamefika kwangu. Leo nataka nikutie moyo, kama umemwomba Bwana, umemlilia siku chache au nyingi, maombi yako yamefika. Mungu anataka kukwambia kama alivyosema kwa taifa la Israeli alipokuwa anamwambia Musa, maumivu yako mama, baba, Mungu anayajua. Mateso yako, kwamba unateswa na wanadamu, unateswa na chochote, Mungu anajua. Unapita kwenye ugonjwa gani, kwenye dhiki gani, Mungu anajua. Unapita kwenye mateso ya aina gani, Mungu anajua. Leo anasema nimeamua kushuka. Na ndio kitu unachomuomba Mungu leo, ashuke kwa ajili yako. Iwe nafasi ya kipekee ya Mungu kukutana na hitaji lako leo katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Sasa tumesema Yesu anajua unakopitia na yuko tayari kukusaidia. Tuangalie mambo manne tu, maeneo manne muhimu ambayo Yesu anataka kukusaidia. Eneo la kwanza ni wakati unapopita na maadui wanakuzunguka. Maadui wameinuka kinyume na wewe, wanataka kukumaliza, wanataka kukuua, wanataka kukusemea maneno mabaya, wanataka kukuharibia tabia yako, character assassination, wanataka kuharibu ndoa yako, wanataka kuharibu watoto wako, wanataka kuharibu kazi yako. Maadui wamekuzunguka na watu wanazungukwa na maadui. Wako watu wengi waliozungukwa na maadui mbalimbali. Zaburi ya 56 mstari wa kwanza na kuendelea nitasoma. Daudi alizungukwa na maadui, na tuna zaburi nyingi zinazoonyesha alivyozungukwa na maadui kila wakati. Mstari wa kwanza anasema, Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Kuna adui anayetaka kukumeza, kukuangamiza kabisa. Katika Agano Jipya tunasikia shetani kama simba ngurumaye anatafuta mtu apate kummeza, na kuna watu wanaotaka kukumeza, hawataki kukuona tena, wanataka uishe na mahali pako, historia yako iondoke, isionekane duniani. Wako watu wa namna hiyo. Anaendelea kusema, mchana kutwa wananionea, mchana kutwa wananionea, akileta vita. Mstari wa pili, adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, yani wanakuvizia tu. Anaendelea kusema, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Huyo hana adui mmoja, wengi. Wewe ulishawahi kuwa na adui? Kuna watu wengine wana maadui hata kwenye familia. Mume amekuwa adui, mke amekuwa adui, watoto wamekuwa adui, baba amekuwa adui, mama amekuwa adui. Licha maadui, majirani na ndugu na jamaa, kabila jingine, dini nyingine, wanainuka kinyume na wewe. Mstari wa tatu anasema, sina siku ya hofu, nitakutumaini wewe. Mambo yanaponizunguka, anasema nitakutumaini wewe. Mstari wa tano anasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Maana yake kila saa wanasema maneno mabaya kuhusu mimi, mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. Kuna watu wanaokutakia mabaya tu, hawataki waone umeendelea, umefanikiwa, umepiga hatua, hawataki, wanakasirika, wanachukia. Mstari wa sita anasema hukutanika hawa maadui, hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu. Watu wanapita huko nyuma yako, wanaangalia tu, yuko wapi, yuko na nani, kaenda wapi, kavaa nini, kaendesha nini, amekula nini. Yaani kuna watu ambao kazi yao ni hiyo tu, kusema, na ni wazushi, wanafitina. Hao watu wako popote, kwenye mji, kwenye kijiji, kwenye kanisa, kwenye jamii, kwenye vyama, watu ambao wanajificha huko nyuma. Ukikutana nao wanacheka kwa mbele, lakini ukitoka wanakung'ong'a kwa nyuma. Mstari wa 8 anamaliza akisema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Anasema Mungu, umeona ninavyohangaika, Nakuwa kama anayekimbizwa na adui hata nisiyemuona. Umeona kutanga tanga kwangu. Anasema machozi yangu ni mengi. Hapa anasema uyatie machozi yangu katika chupa yako. Wapendwa, hapa anaposema uyatie machozi yangu katika chupa, haongei kale kachupa kadogo sijui. Anaongea habari ya ile mifuko ya ngozi ilikuwa inashonwa kwa ajili ya kuweka maji mengi. Watu walikuwa wanasafiri nayo jangwani. Ndio anaongea chupa hapa. Chupa ni container kubwa, labda galoni moja au zaidi. Anasema Bwana, machozi yangu yamekuwa mengi usiku na mchana, yatie katika chupa yako. Maana yake Mungu anajua kulia kwako. Mama, baba, kijana, Mungu anajua kulia kwako, amehifadhi machozi yako. Adui wanapokuzunguka, nataka nikwambie Mungu anakuona, Mungu anakujua, Mungu yuko pamoja na wewe. Katika kitabu cha Sefania, Sefania mlango wa 3 mstari wa 17 anasema Bwana Mungu, Bwana Mungu wako, Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Ninapenda haya maneno. Anasema kwa Kiingereza, the Lord your God is in your midst, the mighty, the mighty one, the mighty one, the mighty one will save you. The mighty one. Anaposema the mighty one hapa anaongea, mara nyingi tunasema Jehovah Gibbor. Maana ya Gibbor ni powerful, strong, warrior, valiant. Huyu ni mwenye nguvu, imara, asiyeyumbishwa, shujaa. Mungu anaitwa shujaa. Na hapa tunapomwita shujaa, mara nyingi ameitwa Bwana wa vita. Bwana wa vita, hilo ndilo jina lake. Nataka nikwambie, adui wanapoinuka kinyume na wewe, yuko Bwana wa vita anayepigana pamoja nawe, anayepigana kwa ajili yako, anayepigana kwa niaba yako. Yeye ni mshindi. Anapopigana vita hakuna wa kumsaidia. Anapopigana vita, mwache apigane mwenyewe, watu wajue ya kwamba huyu Bwana Mungu wako aliye shujaa, huyu Jehova Gibbor anayepigana vita yuko pamoja nawe. Usiogope adui wanapoinuka pamoja nawe. Hapa anasema Mungu yu katikati yako, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lakini katika Agano Jipya sio Mungu pamoja nasi tu, Mungu ndani yetu. Haleluya! Piga kelele, sema amen. Jambo la pili ambalo, eneo la pili ambalo Mungu anaweza kukusaidia ni wakati ambapo uko katikati ya shida na watu wamekukimbia. Ulikuwa na nafasi nzuri, ulikuwa na afya nzuri, sasa umepita katikati ya shida, na kwa sababu shida zako zimezidi, kila ukimsalimia mtu unataka kumkopa, kila ukimsaidia mtu unamweleza tu shida yako, wamekukimbia, wamekuacha. Hapa nataka nisome neno kutoka Injili ya Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa 6. Injili ya Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa 6. Sikiliza maneno haya. Yesu alipomuona amelala, huyu ni wakati ambapo watu walikuwa wamejikusanya katika lile bwawa, wanangoja maji yatibuliwe ili wa kwanza kuingia kwenye yale maji anapona wakati malaika ameshuka. Sasa Yesu amefika kwenye lile bwawa, amekuta vipofu na walemavu, wagonjwa waliokaa pale miaka mingi, wamezunguka lile bwawa wakingoja malaika watibue yale maji ili aweze kuzama. Halafu neno linasema Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amelala, amekuwa hali hiyo siku nyingi. Huyu alikuwa pale miaka 38, sio siku mbili, sio siku tatu, miaka 38. Alimwambia, wataka kuwa mzima? Ndio swali hilo, wataka kuwa mzima? Mimi ningekuwa yule mtu wala singepoteza muda wangu sasa, ndio, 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 ningepiga kelele, ndio, nataka kuwa mzima. Haijalishi nani anayeongea na mimi, ametoka wapi, lakini swali ni zuri, kwa maana niko miaka 38 hapa, nataka uzima, nataka uponyaji. Halafu baadaye yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, manake watu wote wamenikimbia. Kama alikuwa na mume, kama alikuwa mume, mke amemkimbia, watoto wamemkimbia. Kama alikuwa mke, amekimbiwa na mume na ndugu zake. Hakuna mtu wa kunitia birikani. Wamekaa na mimi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wameona ugonjwa unaongezeka. Wamekaa mwaka wa tatu, ugonjwa unaongezeka. Mwaka wa nne wakasema tunaenda kwenye shughuli zetu, wakamwacha hapo. Miaka yote amekaa hapo, sina mtu. Wapendwa, ulishafika mahali ambapo huna mtu, huna mtu hata kumweleza shida yako, huna mtu wa kulia naye, huna mtu wa kumweleza dhiki yako.
Umefika mahali umekata tamaa, huwezi kumweleza mke, huwezi kumweleza mume, huwezi kumweleza baba, huwezi kumweleza ndugu, wanakuona wewe ni ovyo, ni takataka, ni ombaomba, wamekupa majina katika mtaa. Umefika mahali umekata tamaa. Anasema hakuna mtu akunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi. Anajitahidi katika huo udhaifu wake, anasema ninapokuja mimi nataka niingie kwenye maji, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kwa hiyo kuna sio adui wa nje tu, wamemwacha wale wa nje, na hapo ndani vile vile wamemwacha. Hakuna anayesema kwa sababu huyu amekaa miaka 38 tumhurumie au wa kwanza kuingia. Hakuna, kaa hapo hapo. Labda aliyeingia jana anarukia ndani ya maji anapona, aliyekuja wiki iliyopita anarukia ndani anapona, wanamwacha hapo na shida yake. Nataka nikuulize swali, ni kitu gani ambacho kimefanya watu wakakukimbia? Kwa nini unafikiri kila mtu amekukimbia? Shida yako na dhiki yako imefanya watu wamekutoroka. Hakuna mtu anayeongea na wewe tena. Walikusomesha, umeshindwa kusoma, wamekukimbia. Wamekupa kazi, umeharibu, wamekukimbia. Umeingia kwenye ndoa, umeshindwa kuishi na mume wako vizuri, wamekukimbia. Umeingia kwenye ndoa, umeshindwa kuishi na mume wako vizuri, ukoo umekukimbia. Inawezekana umekuwa mtu wa madeni kazini, watu wamekukimbia. Inawezekana umekuwa na ndoa, sasa mmepeana talaka, watu wanakukimbia, wamekupa majina, huyu mwanamke ni kahaba sasa, huyu mwanaume anarukaruka tu huko na huko. Inawezekana ni magonjwa yameshafilisi ukoo, sasa umekuwa na kensa, ugonjwa mwingine, umepelekwa Tanzania huponi, Kenya huponi, Afrika Kusini umerudi huponi, sasa unatakiwa kupelekwa India. Wanafika mahali wanasema hapana, achana na huyo mtu anatufilisi. Nataka nikwambie, hata kama umekata tamaa kwa sababu watu wamekukimbia, yuko mmoja asiyekukimbia, jina lake ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Anakupenda, anakujali, anaita, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yesu anakuhitaji. Njoo na dhiki yako, njoo na shida yako, njoo na kukataliwa kwako. Yesu anakupenda mpendwa. Hawa wanaokukataa walikuwa nakula maisha na wewe, labda walikaa na wewe ukiwa na afya, sasa wamekutoroka, lakini yuko mmoja ambaye alikufa kwa ajili yako. Wakati tungali wenye dhambi, wewe ulikuwa mchafu, unanuka dhambi, umeoza kwenye dhambi, umekufa katika dhambi yako. Yesu akasema nitashuka kwa ajili yake. Ninataka kwenda kumwonyesha ninamjali, ninataka kwenda kumwonyesha ninampenda, nataka kwenda kumwonyesha neema yangu ni kubwa juu yake. Ameshuka kwa ajili yako leo. Anakwambia usiogope watu wakikukataa, mimi ninakupenda kwa upendo wa milele, nitakuhudumia, nitakuponya, nitakuinua, nitaifuta aibu yako katikati ya jamii, na watu watajua kwamba mimi ni Mungu. Mpe Yesu moyo wako, mpe Yesu maisha, kimbilia kwa Yesu na Yesu Kristo peke yake. Tuna mifano mingi katika Biblia ya watu waliokimbilia kwa Yesu. Hata yule mwanamke aliyekuwa anaitwa tu mwanamke mwenye dhambi, ni mwingi wa dhambi kiasi ya kwamba hata haijulikani ni ipi dhambi alionayo tena. Kahaba mtaani, amechosha watu. Alipokutana na Yesu alisamehewa dhambi zake. Kumbuka yule mwanamke Msamaria aliyekuwa na wanaume 6. Yesu anamkuta anamwambia, umekuwa na watano na yule uliye naye sasa si wako, maana yake wa 6. Lakini alipokutana na Yesu alipata habari njema. Nataka nikwambie, wakukatae, wakutenge, wakufukuze, wakulaze nje, wakunyang'anye nyumba, wakunyang'anye mali, mama mjane, hao watu wakunyang'anye mali, yatima uteswe. Nataka nikwambie, yuko mmoja ambaye hawezi kukutenga, yuko mmoja anayekujali, yuko mmoja anayekupenda, yuko mmoja aliyekufa kwa ajili yako, amelipa gharama ya kukwambia akikutenga, mimi niko kwa ajili yako. Kumbuka kesi za Yesu Kristo, wanasema anakula na wenye dhambi, anakaa na watoza ushuru. Yesu anakupenda. Haleluya. Eneo la nne ambalo nataka nikwambie ni eneo jingine, hapana, eneo la tatu ni habari ya umefika mwisho, mwisho wa maisha yako. Yaani umefika mahali umekata tamaa, hujui tena ufanye nini. Nataka nikwambie iliyoandikwa katika kitabu cha Luka mlango wa 7. Luka mlango wa 7 mstari wa 12, niendelee kidogo. Unasema, na alipokaribia lango Yesu Kristo, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye, ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Huyu mama mjane amefiwa na mtoto, halafu anakwenda kuzika, watu wanamsindikiza kwenda kuzika. Amefika mwisho, mtoto pekee amekufa, ninakwenda kuzika. Bwana alipomwona alimuonea huruma. Ninampenda huyu Yesu, alimuonea huruma, anakuonea huruma hata wewe. Alimuonea huruma akamwambia, usilie, niko kwenye dhiki na shida. Kisha Yesu anasema usilie. Ndio, usilie. Na wewe unayenisikiliza, nataka nikwambie, haijalishi unapita kwenye dhiki gani, mateso gani, shida gani, changamoto gani, Yesu anakwambia leo, inuka, usilie. Mstari wa 14, akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Wakampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Umefika mwisho kwenye jambo gani? Umefika mwisho wapi ambapo unaona haiwezekani tena? Umefika mahali unataka kujiua, unataka kunywa sumu, unataka kujinyonga. Umefika mahali unataka kukimbia, kukimbia ndoa, kukimbia nyumbani, kukimbia mji. Umefika mahali unataka kuacha kazi, unasema hapa siwezi kuishi tena. Umefika mahali unataka kutafuta shortcut, rushwa, labda kuiba na kutoroka hapo ulipo. Nataka nikwambie, hata kama umefika tamaa, yuko mmoja anayekuja na kusema usilie. Wewe ambaye umekata tamaa, huna haja ya kwenda kujiua, huna haja ya talaka, huna haja ya kukimbia mji, huna haja ya kuacha kazi, huna haja. Nataka nikwambie, yuko mmoja anasema usilie. Wachawi wamekuzunguka, wanaloga ofisi yako, wanaloga nyumbani kwako, wanaloga watoto wako. Huna haja ya kuhama mji. Yuko mmoja anayesema usilie, amekuja kwa ajili yako. Anataka kusema kama alivyosema kwa yule mtoto, maiti inuka. Haleluya! Na uzima utakuja kwako. Mambo yaliyokuwa yamekufa yatabadilika. Mungu atayahuisha, atayapa uzima katika jina la Yesu. Na jambo la nne la mwisho nalotaka kusema ambalo Mungu atashuka na kukusaidia ni hili: wakati ambapo umefika na huoni utoshelevu wowote katika vitu ulivyo navyo au katika watu ulionao. Umekusanya vitu vya kila aina, umekusanya mali za kila aina, ndiyo umekuwa tajiri, ndiyo umeinuka, ndiyo umejenga nyumba ya kwanza na ya pili na ya tatu, ndiyo una gari la kwanza na la pili, umetoka kwenye baiskeli uko kwenye pikipiki, ndiyo umefanikiwa mambo mengi katika maisha yako, lakini huoni utoshelevu katika hilo. Ulikuwa unatafuta mume, umempata mume, huoni utoshelevu katika mume, huoni utoshelevu katika mke uliyempata. Umefika mahali umekuwa kama mtu jangwani, pamoja na kuwa na vitu vingi. Watu wakikutazama wanasema huyu anaishi maisha ya raha kweli, ni tajiri, ana mali hii, ana mume mzuri, ana mke mzuri, ana mashamba mengi, lakini wewe huoni utoshelevu. Nitasoma mistari michache ya mwisho hapa kutoka Luka mlango wa 19. Ni mlango tunaofahamu sana. Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Huyu mtu alikuwa tajiri, alikuwa na uwezo, anaonekana ni tajiri katikati ya jamii, amevaa vizuri nguo za zambarau, watu wanamuona kama tajiri anayeponda raha, anayekula maisha, lakini yeye ndani anateseka, hapati utoshelevu, hana amani, hana furaha. Na watu wengi wako hivyo. Kuna matajiri wengi wanajiua, wanajipiga risasi kwa maana wana bunduki na hizo risasi, wanajiangusha kwenye ghorofa, wanakunywa sumu, wengine wanakwenda kwenye mashine za kuwaua. Na yule aliandika kitabu anasema hata matajiri hulia, even the rich cry. Umefika mwisho. Anasema akamwambia Zakayo, shuka upesi. Mstari wa 6 anasema Zakayo akafanya haraka. Zakayo akafanya kwa sababu huyu ni Yesu anaenda kukaa na huyu mtu mwenye dhambi. Alafu nataka nisome mstari wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana alipoingia nyumbani kwake, Bwana, tazama nusu ya mali yangu na wapa maskini. Alikuwa hana utoshelevu, ana mali nyingi, anatazama watu wanaomzunguka, wana dhiki, wana shida, wana mateso, hawasaidii. Na kuna matajiri wengi ambao wanaishi kwenye utajiri, wanamwaga vyakula, wanatupa nguo huko, wanatupa viatu, wanatupa vitu vingi, sio kwa sababu ni matajiri tu, kwa maana hawana moyo wa huruma, hawana moyo wa upendo wa kuona jirani ambaye ana shida, mwanafunzi ambaye hana ada, mwanafunzi ambaye hana uniform. Hawaoni watu ambao wana njaa wanaowazunguka. Anaishi tu kwa maisha ya ufahari peke yake. Na nataka nikwambie, katika ufahari huo hakuna utoshelevu, hakuna. Lakini anasema sio hilo tu, anasema na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Maanake huyu jamaa amepata utajiri wake kwa kunyang'anya watu, kwa kutoza watu ushuru zaidi. Na kuna watu ambao wanaishi katika nchi hii na nchi nyingine wamepata utajiri. Mara nyingine sisi viongozi wa kanisa tunawasifu na kuwapigia makofi, tunawafanya wenye viti wa miradi ya kanisa, wenye viti wa jengo, wenye viti sio mradi fulani. Lakini hao watu inawezekana sio wote, wengine wamepata mali zao kwa wizi, kwa rushwa, kwa kuua watu, kwa kudanganya, kwa dhuluma, lakini hatuwajui huko nyuma ya pazia wanafanya nini. Tunawaona tu wanapotokea na magari yao na sura zao zinang'aa, zinapendeza, tunafikiri kwamba wamechuma kwa halali. Huyu Zakayo akasema, mali unazoziona na watu wanafikiri mimi ni tajiri, mimi ni mwizi, nimedhulumu, nimenyang'anya. Na hapa ninasema habari ya watu ambao ni matajiri wenye uwezo. Haijalishi una uwezo kiasi gani, lakini kama una mahusiano mazuri na majirani zako na ndugu mahitaji ya leo, lazima moyo wako ubadilike siku ya leo.
Nĩndurĩtie maru ngĩcaria wendo waku, ndũkanahithe hitho njaragĩria Mwathani. Nĩndurĩtie maru ngĩcaria wendo waku, ndũkanahithe hitho njaragĩria.
Tunapofika mwisho wa kipindi hiki, nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unatujali, unajishughulisha na maisha yetu. Ulisema hutatuacha wala hutatutupa kamwe. Bwana, tunakushukuru. Kipindi hiki kinaonyesha jinsi ambavyo wewe unajishughulisha na maisha yetu. Unaona mateso yetu, unaona mahangaiko yetu, unaona maumivu yetu na shida zetu. Naomba kwa ajili ya huyu mpenzi msikilizaji anayepita katika maumivu ya aina yoyote, magonjwa na dhiki katika mwili wake, na kusihi katika jina la Yesu, hebu mguse na kumponya. Naomba kwa ajili huyu ambaye anapita kwa maadui, maadui wamemzingira mbele na nyuma. Bwana wa vita, hebu pigana kwa ajili ya adui zake katika jina la Yesu. Andaa meza mbele za adui zake, wajue kwa Mungu kwa ajili yake. Mungu Baba, kuna watu wengine wamechoka, wamekimbiliwa, wamekimbiwa na kila mtu, wamefika mahali wamekuwa jangwa la maisha, mahali pakame, mahali ambapo hawaoni msaada wowote. We Mungu uliye msaada, naomba uonekane kwa mtu kama huyu, muonyeshe kwamba unampenda na kumjali, ulikufa kwa ajili yake, onekane kwake Bwana. Wako watu waliokata tamaa na maisha, wamefika mwisho wa maisha yao, wanasema afadhali nijiue, afadhali nikimbie, afadhali nifanye mambo mabaya. Na wengine wameua hata watoto wao na waume zao kwa mashoka na mapanga na bunduki. Mungu, ninakusihi, huyu aliyekata tamaa ajue kwamba wewe upo, kama jinsi yule mama mjane alivyokuwa anakwenda kuzika mtoto wake, ukamwambia usilie. Na huyu Bwana mwambie leo anaposikia ujumbe huu asilie, asikate tamaa, aje kwako wewe Mungu wa miungu. Lakini wako watu ambao wamekuwa na utajiri na mali, lakini hawaoni utoshelevu wowote katika hizo mali walizonazo. Kama neno lako linavyosema, utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Ulisema hivyo katika Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 6. Now godliness, holiness, godliness with contentment is a great gain. Bwana, watu wengi wamechoka na maisha, hawaoni utoshelevu kwenye mali zao, waone utoshelevu kwako leo katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Wote tukimbilie kwa Yesu, tukae ndani ya Yesu, tuwe na uhusiano naye, tuwe na ushirika naye, tutembee naye katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba, amen. Pokea baraka ya Mungu wewe unayemtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akuhurumie, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na kama anavyosema siku zote, ya kwamba hakuna utoshelevu, hakuna raha mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo na kwa Yesu Kristo peke yake. Nikuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Niseme tena, raha pata kwa Yesu. Haleluya, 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 amen.
Ĩthĩ ndurĩtie maru ngĩcaria wendo waku, ndũkanahithe hitho njaragĩria Mwathani. Ĩthĩ ndurĩtie maru ngĩcaria wendo waku, ndũkanahithe hitho njaragĩria Mwathani. Nyamũkĩra Ngai wakwa, nyamũkĩra ndakaya, nyamũkĩra Ngai wakwa, nyamũkĩra ndakaya. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ nowe mwĩhoko wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ndwari we nĩwe ũhonagia. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ nowe mwĩhoko wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ndwari we nĩwe ũhonagia. Nyamũkĩra Ngai wakwa, nyamũkĩra ndakaya, nyamũkĩra Ngai wakwa, nyamũkĩra ndakaya. Rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ nowe ũhatũraga, rũciandigicĩria nowe mwĩhoko wakwa. Rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ nowe ũhatũraga, rũciandigicĩria nowe mwĩhoko wakwa. Nyamũkĩra Ngai wakwa, nyamũkĩra ndakaya, nyamũkĩra Ngai wakwa, nyamũkĩra ndakaya. Kana menwo nĩ arata ĩndĩ we wananyenda, kana njerwo irima iriku we wanathikathika. Kana menwo nĩ arata ĩndĩ we wananyenda, kana njerwo irima iriku we wanathikathika. Nyamũkĩra Ngai wakwa, nyamũkĩra ndakaya, nyamũkĩra Ngai wakwa, nyamũkĩra ndakaya.